Ashe oleng.
Twende moja kwa moja kitabu ya Mathayo.
Maape empalai e Matayo,
Mathayo
embuku e Matayo,
ule mlango, tunaenda kusoma Mathayo mlango wa 6
maisumata ematua enye e 6.
Mstari wake, tuanze mstari ule wa 9,
Maiteru lenye lioudo,
mstari wa 9.
Orkereri lioudo,
Lakini ukienda nyumbani soma huo mlango wote.
Kake enilo tenkata ino soma pookin ematua pookin.
Biblia inasema basi ninyi salini hivi:
Nejo entoomon intae inji,
Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Papa lang otii keper, meisisi enkarna ino, meeu enkitoria ino, metaasata yieunot inonok Tene tenkop enaa tekeper.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu,
Nchoo yiok intokitin ang', nipaliki yiok isilen ang' enaa siyiok nikipaliki kulie,
na usitutie majaribuni,
nemipik iyiok arikoki atua ntemat,
lakini utuokoe na yule mwovu,
kake tokordu yiok ilo mang'atinta, amu ore enkitoria naa enino, wengolon, wenkitoo,
kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Ntarasi o ntarasi Yesu ai.
Mstari wa 10 na mstari ule wa unaofuata hiyo 14.
Orkereri osuj ilo 14.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Tenipalakiki iltung'anak ing'ok enye,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Naa kepaliki sinye ntae Papai lang otii keper.
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Kake tenimipalakiki iltung'anak intorrok enye,
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Ata Papai linyi mepaliki sinye ntae.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, asante kwa neno lako, asante Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, msaidizi wetu, zungumza na maisha yetu Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru, Amen.
Papa le keper tenkarna e Yesu. Ashe tororei lino, ashe Enkiyang'et Sinyati, olaiteng'enani osipa, olaretoni lang', irorie yiok. Tenkarna e Yesu atoomono nairuk. Amen.
Basi kwa muda wa dakika 15,
Ore tooldaikani 15,
kwa muda wa dakika 15 ama 10,
Ildaikani 10 ashu 15,
ninaenda kuzungumzia ujumbe ambao nimeipatia kichwa, andika hivi:
Naimaki orkilikuai, ishoo elukunya orkilikuai nchere
Mambo 7 ama vitu 7
ntokitin naapishana
yatakayoleta uponyaji
naayau enkishiunoto
na upenyo katika maisha yako.
Werasaroto tiatua enkishui ino.
Mambo 7 ama vitu 7
Mbaa naapishana ashu ntokitin naapishana
yatakayoleta uponyaji na upenyo katika maisha yako.
naayau enkishiunoto Werasaroto tiatua enkishui ino.
Yes, 7 things that will cause you to be healed or to get healed and to ejado
Imbaa naapishana naayau orkishiune atua enkishui ino.
and also to break through, and also to break through,
Nayau sii erasaroto.
Yanayoleta uponyaji, yatakayokupatia uponyaji na kupenyo.
Nayau enkishiunoto neyau sii erasaroto.
Hallelujah.
Amu melelek taa kuna kutukie.
Yes, meleleka mwanangu. Najua ni ya dunia ingine hii lugha.
Yiolo ajo noonkulie kuapi.
Na sisi wengine tulilelewa huko porini kwenye mbuga.
Naa te porini
Sisi tulijua kufuatana na mbuzi na ng'ombe na punda, na kondoo na kupambana na wanyama porini, wa porini kule.
Ore enkarriyiano sapuk nikiata naa enoong'uesi onkishu onkerra onena kulie kumok.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mishori Enkai ang enkisisa.
Haleluya.
Haleluya.
So mambo 7.
Mbaa ntokitin naapishana.
So number 1, maana nakwenda kwa muda.
Ore enedukuya, Amu keloito enkata.
Namba 1 ni kitu kinachoitwa msamaha, forgiveness.
Ore enedukuya Entoki naji empalikino.
Haya.
Empalikino.
Yesu haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Forgiveness.
Empalikino.
Ukitaka uponyaji wa maisha yako,
Teniyieu enkishiunoto enkishui ino,
uponyaji wa mwili, uponyaji wa kiroho, Uponyaji wa vitu, pesa, uponyaji wa kazi yako, uponyaji wa familia yako, uponyaji wa biashara yako.
nosesen, wenoltau, Wondo enkishiunoto oompisai wenesiai ino, onormarei lino, enkishiunoto e biashara.
Lazima ujae roho wa msamaha.
Lazima pee kimput oltau lempalikino.
Lazima ujae roho ya msamaha.
Lazima pee kimput oltau lempalikino.
Bwana Yesu alifundisha mahali tumesoma Mathayo, in Matthew
Iteng'enishe Yesu tina buku e Mathayo.
chapter 6 verse hiyo mstari tumesoma.
Matua 6 orkereri le 9.
Anawaambia, anawafundisha, anawaambia mitume ama wanafunzi wake, ninyi ombeni hivi, salini hivi.
Nejo neng'as aiteru ejoki entoomon inji.
Na pale kwenye ule mstari umesema, akasema kwamba wakati wanaomba, sema Baba utusamee makosa yetu kama vile tunavyowasamehe waliotukosea.
Ore eomonito nejoki tapaliki iyiok intorrok ang' enaa enikipaliki siyiok irkulie.
Na pale chini kabisa 14 na kuendelea anazungumza, anasema maana msipowasamehe watu makosa yao nanyi hamtasamehewa.
Ore 14 nelo dukuya nitejo tenemipalikiki iltung'anak intorrok enye nemepalikini sinche ntae.
So uponyaji katika maisha ya mtu aliyeokoka unaanza na msamaha.
Ore enkishiunoto tiatua enkishui olatajeuo naa empalikino naiteru.
Hata wakati ulipookoka, ili usamehewe makosa na dhambi, na mimi pia
Ata piinter ajeu. Ore pee kipalikini ng'ok o nanu sii nikitoomonutua
tuliomba msamaha mbele za Mungu. We told God forgive us.
empalikino tedukuya Enkai.
Tulimwambia Yesu atusamehe yale tuliyotenda tangu tunayojua tusiyojua, tulimuomba Mungu atusamehe.
Itiaka Yesu tapaliki iyiok. Enekiyiolo nemekiyiolo kitoomono apa metapaliki iyiok.
Basi ikawa ni upenyo, ikawa ni uponyaji katika maisha yetu, na leo hii
Neeku erasaroto, neeku enkishiunoto tiatua enkishui ang' naa ninye ore paa taata
tunasema tuna ahadi ya urithi wa uzima wa milele kwa sababu tumesamehewa makosa na dhambi.
ninye ekijito kiata naa enkisiligata tiatua enkitoria e keper.
Jina la Bwana libarikiwe.
Emayiana enkarna e Yesu.
So lazima usamehe, lazima uombe Mungu akusamehe.
Lazima piipaliki. Lazima piiomon Enkai mikitapaliki.
Na kama tunawakosea wanadamu, tuwaombe pia watusamehe.
Naa enikinkosea iltung'anak matoomon sii metapaliki iyiok.
Hata tusipowaendea, hata usipomfuata, lakini wachilia, samehe na wewe ujisamehe.
Ata enitu kipuo ayiaya, ata enitu isuj, kake tung'iki naa tapaliki. Ore siyie nipaliki,
I tell you, utasikia uponyaji.
nining enkishiunoto tenkishui ino.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two.
Ore eniare
Isaiah 38.
naa Isaya naa
Isaiah 38.
38.
The book of Isaiah.
Isaya,
That book of Isaiah 38.
mbuku e Isaya 38.
Tasoma kwa haraka.
Nelo aisom tesiokinoto
Yes, kama umezoea kwenda polepole sawa.
tenitamaa alo akiti.
Itakuwa ni juu yako. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
Ore apa peemuoi Hezekia neeku etii batisho naye.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Isaya naa nelo enetii orkingi nejoki, ejoito Olaitoriani inji, ntobira ntaa enkaji ino amu igira aye, igira alo aye.
Angalia sasa mstari wa pili, hapo ndipo kuna point.
Oliare ine etii empoint.
Basi Hezekia akajigeuza,
Nibelekenya Hezekia.
akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana.
Nelo aibelekenyakino esuntai. Neomon Olaitoriani.
Haleluya.
Haleluya.
Mstari wa tatu, hiyo ni maombi yake.
Liokuni.
Mstari wa tatu akamwambia, E Bwana, E Bwana, kumbuka haya nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Nkomonot enye liokuni. Nejo Olaitoriani, Olaitoriani tadamu kuna aomon ashomo tedukuya ino toosipat o toltau olulung'a naas inaara supati toonkonyek inonok.
Angalia sasa hiyo point, angalia hiyo hapo hapo.
Nining'o.
Hezekia akalia sana sana.
Neihis Hezekia oleng oleng.
Ikawa neno la Bwana lilimjia Isaya kusema,
Nelotu ororei le Nkai eimu Isaya ejo,
enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi ya miaka 15.
shomo tiaki Hezekia etejo Enkai e papai ejo nji, atoning'o enkomono ino, atadua irkiyo linonok, kaishiunye napaliki nkolong'i inonok ilarin 15.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mayian enkarna e Yesu.
Namba 2, hilo jambo la pili katika ile mambo saba ni kitu kinaitwa maombi na hasa ya machozi.
Eniare toonena baa naapishana enkomono kake eisul enoorkiyio.
Maombi, point number 2, in those 7 things that will give you healing and favor, and breakthrough.
Enkomono empoint are te kunda naapishana Nikincho erasaroto
Ni kitu kinachoitwa maombi ya machozi.
entoki najo enkomono orkiyio.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu Solaitoriani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hebu kila mmoja aseme maombi ya machozi. Rudia tena, wale watoto wasikii wanaangalia. Lakini naona mlinzi yuko hapo, Daniel yuko hapo. Ehe. Kila mmoja sema maombi ya machozi, hata wale wanaovaa bluu. Ehe, haya tuseme maombi ya machozi. Rudia, maombi ya machozi yataniponya.
Ataniponya
Atuseme kwa sauti, yataniponya na kunipa upenyo wa kila kitu katika maisha yangu. Ya kila kitu katika maisha yangu.
ya kila kitu katika maisha yangu.
Wangapi wanataka wakaponywa na Mungu vitu vyao vyote?
Haleluya.
You need to be healed everything.
Pooki toki nikishiunyeki.
Hallelujah. Uponyaji, upenyo, upenyo wa maombi, upenyo wa pesa, upenyo wa kazi, upenyo wa furaha na amani.
Enkishiunoto, erasaroto, erasaroto enkomono, erasaroto ompisai, erasaroto esiai, erasaroto enchipai.
Wapendwa, inapatikana katika maombi ya machozi.
Eketumi tenkomono orkiyio.
Angalia jinsi imemponya Hezekia.
Ng'ura sii Hezekia kishiunyeki.
Na alikuwa mfalme, lakini alikuwa amejaa maombi ya maombi ya machozi, na ikasababisha Mungu amuongezee miaka 15 ya kuishi
Naa orkingi apa. Kake iputa apa enkomono orkiyio. Nisababisha ina omono metoponikini ilarin 15 werripoto womayianat.
na ulinzi na baraka. Haleluya.
Haleluya.
Kuna vitu ambavyo lazima ukifanya tu inabadilisha maisha yako yote.
Etii ntokitin naa enias ake nibelekeny enkishui ino.
Number 3.
Ore ene uni,
Number 3. Naomba tusome Matendo ya Mitume 2:37.
Iasat orkipaareta 2:37.
Inaitwa simple teachings. Hii ni mafundisho ya mwalimu tu, ya mwalimu aliyekomaa vizuri.
Enkiteng'ena ormalimui. Ormalimui oikomaayie esidai.
Najua mwalimu mzuri haleti vitu complicated.
Ore ormalimui sidai nemeyau ntokitin ake duo nejia.
Nemeyau ntokitin naagil iltung'anak iltauja. Yes, tunatafsiri kwa Kiswahili. Nemeyau ntokitin naagil iltung'anak iltauja.
Aleti vitu inayefunja watu moyo.
Nemeyau ntokitin naitagor iltung'anak.
Na aleti vitu ambayo inakasirisha watu.
Nemiteng'en ntokitin nemeim inkera entemata.
Na afundishi vitu ambaye watoto hayatapita mtihani.
Lakini mwalimu mzuri anafundisha mafundisho ya watu kupita, ya watoto kupita mtihani, waelewe na kupita.
Ore ormalimui sidai niteng'enisho mbaa naisho meima ina temata.
Haleluya!
Haleluya.
Kama unafurahia, naona watu wamekasirika. Unafurahia hii kweli?
Gira ashipakino
Kama unafurahia useme mwalimu endelea. Hiyo sauti ni ya ai ai ai. Hiyo hata ifukuzi, hiyo hata ifukuzi chura.
ne
Okay. Kila mmoja sema mwalimu endelea.
kejo shomo dukuya.
Rida la masaka ya ndolokos. Hebu rudia kwa sauti kubwa mpaka mapepo na mashetani yasikie ya kwamba tuko hapa, tuko live Namanga, Namanga mjini. Sema mwalimu endelea na neno la Mungu.
Tejo ormalimui shomo dukuya.
Rida la masaka.
Haleluya.
Hata ipiu.
Sasa mnaamuka.
Karibu muwe hai.
Etaa eyieu ninchushu.
Lakini najua mko hai.
Kake ayiolo ajo inchushu.
Haleluya. Basi tusome hiyo Matendo.
Maisoma Iasat orkipaareta are.
Mlango wa pili.
Matua are.
Matendo ya Mitume mlango wa pili.
Iasat orkipaareta matua are.
Aha, mstari wake.
Keri lenye.
Tutasoma mstari michache tu.
Keri kuti ake.
37.
37.
37 na kuendelea kidogo pale.
Nelo dukuya.
Nasoma kwenda kwa haraka haraka. Walipoyasikia maneno haya, walichoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Ore peening kulo omon nepej iltauja lenye. Nejoki Petero orkulie kipaareta, kanyoo kias ilalashera?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake
Nejoki Petero, errundu mibatisai intae pooki tung'ani tenkarna e Yesu, Yesu Kristo, niwuang'ieki intoring'o.
Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu. Ondoleo la dhambi zenu,
Piitumutumu empalikino oong'odinyi.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Naa ing'amumu enkishooroto Enkiyang'et Sinyati.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Amu ore ena kisiligata tenkaraki intae onkera inyi oltung'anak pookin oolakua oloipot Enkai ang' Meetu enetii.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya.
Nepuo aishakenoo tookulie omon kumok. Nejo nepuo apuo aitagol.
Kwenye lunch hour tulisikia hiyo, tulisikia kumbe hii kuwaonya kwa Kimasai maana yake ni tagolwa lekae
Ore tenkutuk ormaasai ina aitagol olikae olikae.
kutiana moyo mwingine na mwingine.
Aitagolu olikae olikae.
Hiyo kuonyana ni kutiana moyo mwingine kwa mwingine, kutiana nguvu, kutiana moyo wa kuendelea na imani, kuendelea katika safari, kuendelea kumtumikia Mungu.
Aitagolu. Aitagolu pee kipuo dukuya aisiai Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Akawashuhudia yes. Alafu akawaambia,
Nejoki
akawashuhudia kwa maneno mengine, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
neishakenoo tookulie omon kumok nejo entapaashare ena kishui nagol Ore peeng'amu ororei nejo neibatisai
Nao waliolipokea lile neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
neponaa iltung'anak 3,000 nebik tiatua enkiteng'ena orkipaareta
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
o tiatua naboisho nepuo aanya emukate nepuo aomon
Kila mtu akaingiwa na hofu nyingi, hofu, ajabu nyingi na ishara nyingi zikafanywa na mitume.
nejing' pooki tung'ani orng'ash neesa nenking'asia tiatua irkipaareta.
Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao, wakiwagawia watu walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Ore lelo pookin oiruko netii apa ewueji nebo netii apa ntokitin pookin tenebo nemir imali enye ntokitin enye neponu aoriki iltung'anak neoriki pooki tung'ani terisioroto enaa enaata apa eyieunoto.
Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Ore nkolong'i pookin toltau obo nebik tiatua olperere enyaita emukate enkaji wenkaji neng'ar indaikin enye tenchipai o toltau oibor eisis Enkai nitiship iltung'anak pookin.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku
Neponaa Enkai kanisa nkolong'i pookin telelo apa oogira aitajeu.
kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Namba 3 ni kitu kinachoitwa ushirika ya watu wa Mungu waliookoka kama wewe.
Ore ene uni entoki naji naboisho oltung'anak lenkai ootajeutua enaa iyie.
Fellowship.
Enchula.
You to be in the fellowship of other believers.
Enchula oltung'anak ootajeutuo.
Mwiti, ushirika.
Naboisho.
Hallelujah.
Enchula.
Ushirika wa watu wa Mungu waliookoka kama wewe. The fellowship, mzee.
Enchula oltung'anak lenkai ootajeutuo lijo iyie.
Hakuna kitu kinaleta uponyaji.
Meetae embae nayau enkishiunoto.
Angalia wakati wa mitume.
Ng'ura tenkata orkipaareta.
Angalia.
Ng'ura.
Hapa hatupati mtu alikuwa mgonjwa.
Ore ene metumi oltung'ani omuoi.
Hapa hatusikii watu walikuwa na shida fulani.
Mekining apa iltung'anak oota nyamalitin.
Maana walipokutana kwenye ushirika
Amu ore peetumo tenchula
shida ziliondoka.
neipang' inyamalitin apa naata.
Maana walishiriki chakula chao kwa furaha.
Amu etang'ara endaa enye tenchipai.
Walishiriki mkate.
Nepuo ang'ar emukate.
Baada ya kudumu kwenye fundisho la mitume, baada ya kubatizwa, baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, wakawa na ushirika wa nyumba kwa nyumba, ushirika kanisani.
Peepuo abik tenkiteng'ena, epuo aibatisa, epuo tenkiteng'ena sinyati, nepuo atum enchula nabo tenebo.
Sasa shetani hapati nafasi kwa mtu aliye na ushirika na watu waliookoka.
Metum shetani erishata tewueji toltung'ani oota naboisho oltung'anak.
Lakini hebu endelea kukaa mwenyewe nyumbani.
Shomo siyie tegelari openy ena osirua.
Endelea kukaa mwenyewe nyumbani.
Nilo alo aton openy tiang'.
Na kuambia utapatwa na adui.
Naa ikilo ormang'atinda aibung'.
Shetani atakupata tu.
Nikitum shetani.
Na akikupata atakuweza, maana uko peke yako.
Na tenikitum naa ekindimu amu iyie openy.
Lakini ukiwa na ushirika na umoja na watu waliookoka, unapokuja kwa ibada, unapokuja kwa maombi, unapokuja lunch hours, unapokuja kwa morning glory, mnakutana hata mkiwa watatu, lazima kutakuwa na uponyaji.
Ore iyata naboisho, onaboisho olootajeutuo, tenilotu ibada, tenilotu enkomono, tenilotu enchula, tenilotu enkomono eldekenya, enitumomo ira okuni, lasima peetumi enkishiunoto.
Ukija ulikuwa umekwazwa pale nyumbani, labda umevunjwa moyo na kazi, biashara haiendi vizuri, majirani wamekuchokoza, mmechokozana kidogo katika hali ya kupitana, mke na mume labda mmepishana katika hapa na pale, maana hayo lazima yatokee, lakini sio shida,
Tenilo orgilgila tau tiang', ebaiki naa tesiai te biashara melo esidai, shomo aikosana olelatia, tomononi ormoruo ebaiki naa tiang', amu lasima peepuku nena kake mee enyamali amu kitobiri ake te naboisho, nitobiri te ibada.
maana yatatengenezwa tu kwenye ushirika, yatatengenezwa kwenye ibada. Wakati watu wa Mungu wanakutana kwenye ushirika, unatiwa moyo, unafarijika na unapata upenyo.
Ore etumo iltung'anak tenchula nitagoloi, nepuo aitejeja, nitum erasaroto.
Hallelujah.
Haleluya!
You get a breakthrough.
Nilo atum erasaroto, nilo atum erasaroto.
A breakthrough. Hallelujah.
Haleluya!
Number 4, ya mwisho.
Eniong'uan nabayie.
Number 4 ya mwisho.
Eniong'uan nabayie.
Maana sitaendelea hizo zingine tatu, nitaacha uje kwenye lunch hour.
Ore nena naa ne lunch hour.
Ama uje kwenye Jumapili ijayo uje on time.
Ashu ilo tenkae Jumapili tesaa.
Hiyo number 4 ni kitu kinachoitwa utoaji.
Eniong'uan embae entoki naji enkitaunoto.
Ningekuwa na muda ningekuonyesha, lakini soma
Tenemutu aata erishata enata aisoma kake ailo aisom
hiyo umezoea sana tu hiyo.
ajo itamoo ina oleng.
Lakini hapo ndio pana shida.
Kake ine etii enyamali sapuk.
Number 4 ni kitu kinachoitwa utoaji.
Ewuei entoki naji enkitaunoto.
Giving.
Enkitaunoto.
Utoaji.
Enkitaunoto.
Napozungumza habari ya utoaji, ni utoaji wa kila kitu.
Tenaimaki enkitaunoto, enkitaunoto e pooki toki.
Utoaji wa mwili wako kama dhabihu kwa kazi ya Mungu.
Enosesen lino pinau enaa olasar tesiai Enkai.
Utoaji wa chakula kwa maskini na wahitaji, kama walivyofanya kanisa la kwanza la mitume.
Enkitaunoto endaa toolaisinak oloota eyieunoto
Umesikia?
enaa enataasa irkipaareta apa o kanisa apa dukuya.
Najua tumejengwa juu ya msingi huo wa mitume na manabii.
Iyiolo ajo lilo kitamanyunoto eteshetaki iyiook mekipuo siadi wena.
We cannot go against that. Hatuendi kinyume na hiyo. Huo ndio msingi na tabia na desturi ya kanisa la Yesu.
Naa ilo kitamanyunoto e kanisa e Yesu.
So utoaji wa vyakula, vinywaji kwa wahitaji, kwa madhabahu, kwa watumishi wa Mungu, hiyo ni lazima.
Enkitaunoto endaa, iwokita toololo ooyieu, torperere, toosinka le Nkai. Ore ina naa lasima.
Ni amri. Malaki 3 kuanzia mstari wa 8 na kuendelea kule, leteni zaka kamili.
Enapata Malaki 3 oile 8 nedoyio, eyau ilasarri osipa
So napozungumzia habari ya utoaji ni hizo, na fungu la 10 kamili, sadaka nzuri kwa Bwana, sadaka zingine za shukurani, sadaka ya upendo, sadaka ya hiari, sadaka ya amani.
wematua tomon nalulung'a, sadaka sidai tolaitoriani, sadaka enashe, sadaka enyorrata, sadaka eyieunoto ino openy, sadaka eseriani.
Mungu amekulinda katika safari, katika maisha yako.
Kitorripo Enkai tenkoitoi,
Mungu amekubariki na watoto, amekubariki na mume, mke, kazi, biashara.
nikibaiki nkera, esiai, biashara.
You need to remember the Lord with a thanksgiving offering.
Lasima piintau olasar olulung'a, piintau olasar sidai.
A thanksgiving offering. Hallelujah.
Haleluya.
Tungekuwa na muda ningewasomea.
Enatisoma
But in Acts chapter 10, Matendo mlango wa 10, ule Biblia inazungumza habari ya ule mtu anaitwa Cornelius,
Iasat ematua e 10, neimaki Biblia olapa tung'ani oji Kornelio oure Enkai.
mcha Mungu. Biblia inazungumzia habari ya jinsi alivyookolewa kwa sababu ya matoleo yake.
Neimaki Biblia itajiruoki apa ninye tenkaraki enkitaunot.
Aliwapa watu sadaka nyingi.
Nisho iltung'anak sadaka sapuk.
Haleluya.
Haleluya.
Alitoa, na kama nawapa watu, je, Mungu ilikuwaje basi?
Kamaa enisho iltung'anak oo naa Enkai enye?
Hawezi zungumza hiyo.
Miindim airoro ina.
Sasa shida ya umaskini na kutokuwa na kutoponywa pesa zako, kazi yako, biashara yako, ni kutokuwa mwaminifu kwenye yale madogo ambayo Mungu amekupa.
Ore enyamali aisinanisho neitu kinchiunyieki mpisai inonok, esiai ino, biashara ino, tenkaraki nira asipani tenena kutiti nikinchoo Enkai.
Tulisikia kwa mwalimu wa asubuhi, and I thank God hatukuonana wiki hii nzima,
Kitoning'o ormalimui le tedekenya, neitu yiok kiduaya ena wiki nalolo.
lakini alizungumzia akasema, akazungumza ile kitabu ya Luka
Kake etejo neimaki empalai e Luka
ya kwamba habari ya tusipokuwa waaminifu kwa madogo,
tenemikiaku asipak toonkutitik, tenena kutitik naishooyie Enkai,
kwa vile vitu vidogo Mungu ametupa, hata tukipewa makubwa hatuwezi, Mungu hatuwezi pewa makubwa maana hatujakuwa waaminifu kwa ile kidogo umepewa.
tenemikiaku asipak toonkutitik naishori yiok, ata toosapukin tenishori yiok.
Kama huwezi kuwa mwaminifu kwa shilingi 50 wakati Mungu amekupa 500
Tenimiaku asipani te 50 kincho Enkai 500 ashu enchata 100 tenchata
au 100 kwa elfu ama kwa 10,000, 1,000, how can you expect, unatarajiaje Mungu akupe 100,000, 2, 3 milioni?
ashu naa nkeek 10 tenchata, kainyoo naa igira aanyu iyie tenikincho elaki mpaka emilion?
It is haiwezekani.
Midimayu.
Maana Mungu anawapatia watu waaminifu kwa madogo makubwa.
Amu kisho Enkai iltung'anak asipak toonkuti mpaka sapukin.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Kwa hiyo kwa hayo manne ni manne ama matatu hizo kweli?
Ore tenena ong'uan, ong'uan,
Nauliza ni mangapi hayo nimekupa? Ni manne.
nne.
Okay, next time Mungu akitujalia nitakuongezea hizo zingine tatu.
Ore enda nkae tenisho yiok Olaitoriani erishata naa kaaponaa nena metaa.
Kwa hayo kwa leo, because of my time.
Ore tina amu eshomo.